Kampuni kubwa ya muziki duniani ya Sony Music, tunafahamu hii ni kampuni kubwa sana inayoshikilia wasanii, lakini pia inawafanya watu wawe maarufu zaidi. Ukitegemea Sony imeshikilia wasanii nguri wa muziki duniani ikiwemo yule marehemu Michael Jackson, MJ, King of Pop, na iliweza kushikilia kazi zake na yeye mwenyewe katika shughuli nzima za muziki ikiwemo matamasha na vitu kama hivyo hapo. Sasa story kutokana na hii kampuni siku ya leo kupitia Big Say ni kufuta nyimbo tatu za Michael Jackson katika albamu yake ya 2010 iliyokuwa inafahamika kwa jina la Michael. Hii kampuni ya Sony imeweza kutoa tamko lao, I mean, tamko rasmi ya kuweza kuziengua ama kuzidelete hizi nyimbo ambazo ziliweza kuwekwa katika album ya Michael ya mwaka 2010, ukitegemea ilikuwa ni album iliyotoka mwaka mmoja tu baada ya Michael Jackson kufariki. Tunafahamu Michael Jackson alifariki mwaka 2009, na inasemekana kwamba hizi nyimbo tatu ambazo ziliwekwa katika hii album ya Michael zilikuwa sio nyimbo ambazo zipo recorded na Michael Jackson mwenyewe kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo ziliwekwa na watu wajanja wajanja waliokuwa katika system ama crew ya Michael Jackson. Nyimbo hizo, ya kwanza inaitwa Monster, ya pili inaitwa Keep Your Head Up, ya tatu inaitwa Breaking News. Hizi ni nyimbo ambazo hazikurekodiwa na Michael Jackson. Kwa hiyo kama umezisikiliza na ni nyimbo labda unazozikubali katika hii album ya Michael ya mwaka 2010, ukae ukifahamu kabisa uliokuwa unamsikia sio Michael Jackson, ni watu wengine tofauti kabisa. Kwa hiyo Sony imeweza kuzifuta hizi nyimbo katika platform za muziki ambazo zilikuwa zinapatikana ikiwemo Spotify, Apple Music, Audiomack pamoja na YouTube ya Sony Music pamoja na Michael Jackson. Hizi nyimbo utawahi kuzisikia tena kama nyimbo ambazo ziliweza kufanywa na msanii Michael Jackson, kwa sababu sio aliyeweza kuhusika kuzirecord katika hii album ya Michael Jackson ya mwaka 2010. Imekuwa ni muda mrefu sana kuweza hii album ilivyoweza kutoka. Sasa watu wamekuwa na maswali kwamba haiwezekani imepita zaidi ya miaka 10, tupo 2022 sasa hivi. Kutoka 2010 hizi nyimbo mlikuwa hamjajua kwamba aliyeimba sio Michael Jackson ama ni nini, ama mwenyewe wenyewe mlikuwa mnapiga pesa, na kwa nini mmeweza kuzingua? Watu wengine wakafika mbali zaidi na kusema kwamba haiwezekana waliofanya madili ya kuweka hizi nyimbo ili iweze wachukue hela katika platform hizo wameweza kugombana labda, kwa hiyo wameamua kuvujisha siri yao. Wewe pia una maoni gani kupitia Bongo Plus TV? Unaweza kudondosha comment yako hapo. Unahisi ilikuwa ni sawa kuziondoa hizi nyimbo ama wangeweza kuzikaushia tu kwa sababu zimeshajulikana, eh? By the way, ni miaka mingi imepita tangu King of Pop Michael Jackson kufariki dunia. Ama wamefanya kitu sahihi? Pia dondosha comment yako. Tunapokea mawazo ama maoni ya watu tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe katika channel yetu Bongo Plus TV, lakini pia turn on notification ili uweze kupata habari kila tunapo upload. Pale YouTube natumia Bongo Plus TV. Usisahau kutufollow. Personal Lily CK, thank you for your time.